Leo tuna somo moja, tunataka tuangalie jinsi ya kuunda na kutengeneza na kuzalisha sabuni ya kipande, na hii video unaiona ilisharekodiwa before kwamba mtu alitengeneza sabuni ikaja kuwa hivi. So tulikuwa maeneo ya makumbusho na tukatengeneza hii sabuni, na unaiona hapa tulikuwa tunasubiria ikauke. So kuna process simple sana ambayo tulifanyia. Mimi sitaelezea zote leo, nitaelezea in short. Sitaelezea jinsi ya kuandaa caustic. So nitaelezea baada mtu ameshaandaa caustic na anataka atengeneze sabuni, anafuata hatua zipi? Hatua ya mwanzo kabisa baada ya kuwa ameshaandaa kifaa chake cha kukorogea, ni ndoo au beseni, whatever the case, yeye mwenyewe tu labda dishi, ni chochote kile ambacho anaona kitamsaidia. Atamimina mafuta katika ile ndoo yake au chombo chake. Namba mbili, atatia sodium silicate, then atafanya mixing kwa pamoja. Kwa atakuwa ata mix mafuta na ata mix na sodium silicate. Na mafuta nishaelezea katika video za nyuma kwamba mafuta mazuri ni mafuta gani. So sina haja ya kuelezea sana hapa, lakini kwa mtu ambaye anahitaji mafuta basi mazuri sana ni ya mawese, maise, mbosa, mafuta ya nazi, kuna castor oil, mafuta ya pamba, hayo ni mafuta ambayo anaweza akatumia. Lakini mafuta ya kolie, mafuta ya alizeti mara nyingi yanakuwa si sana mazuri au si salama katika utengenezaji wa sabuni. So angalia video zingine za nyuma kwamba mafuta ni gani mazuri katika utengenezaji wa sabuni, nadhani utaelewa zaidi. Na kitu cha tatu tunatia glycerin. Baada hapo manake utakuwa umesha na mix vitu vitatu. Ulianza na mafuta, then ukatia na sodium silicate, then ukatia na glycerin. So ni vitu vitatu hivyo, na utakoroga, let's say tunajipa dakika 5. Kwa hiyo dakika 5 utakoroga, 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 akisha mchanganyiko wako unakuwa vizuri. Lakini hivi vyote vinaenda na vipimo kwamba mafuta yana kipimo chake, labda uwezi tu kuweka mafuta. Mwingine anataka kutumia mafuta lita 10, kwa abidi ajue sodium silicate inaingia kiasi gani, inatakiwa ajue glycerin inaingia kiasi gani. Na hatua ya nne ambayo itakuwa ni hatua ya uundaji sasa wa sabuni, tunamalizia kwa kuweka caustic soda. Na hii mimi hatua nishaifanya hapa, kama ulikuwa makini kipindi naongea naelezea hatua za mwanzo, hii nilikuwa naifanya hapa. Kwa kama ulikuwa ufahamu jinsi ya kuandaa caustic soda inaandaliwa vipi, just tembelea previous videos ambazo nishaelezea kwamba caustic inaandaliwa hivi, unaanza hiki, unafuata hivi, unafuata hivi. Kwa hiyo video hii ni kwa mtu ambaye alishapata knowledge ya yani basic ya utengenezaji wa sabuni ya kipande bar soap, kwamba kwanza lazima niandae caustic, naandaaje? Naandaa hivi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hakuwahi kuandaa au hakuwahi kutengeneza sabuni ya kipande, hii video haitamfaa kwa sababu imekuja na process ya kuanzia hatua ya pili, haijaelezea tangu mwanzo caustic inaandaliwa vipi, na kisha unafahamu jinsi ya kuandaa caustic. Kwa hiyo ni very very important kuitafuta hiyo video ya nyuma ambayo nilielezea jinsi ya kuandaa caustic. So zipo nyingi kupitia YouTube. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu. Hapo mtapokezana, atakayechoka anampokea mwenzake, anaendelea kukoroga. Ni hatua ambayo inawezekana ikachukua muda mwingi sana kwa sababu unafanya una reactisha baina ya maji na mafuta. Tunasema maji na mafuta huwa haviungani, so ili viungane, ndio maana tunalazimisha kwa kutumia caustic soda ili maji na mafuta yaungane. Kwa hiyo si kitoto, si kinyonge kwamba dakika 2 tunakuwa vishaungana. No, you have to spend time. Kwa hiyo unatakiwa muda utumie mwingi sana katika koroga, na baadaye utakuta unaona mabadiliko yanatokea, uji unakuja kuwa mzito, kisha utamimina katika haya mold yako, ndio utaona kama ile picha ya mwanzo ambayo nilikuonyeshea kabla hatukuanza kufanya production. Sasa kama kawaida, kuna kopi ya mfululizo wa masomo, kuna kopi ya mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa kama hizi kwa ambaye ipo interested anataka ajifunze zaidi kumiliki uchumi, kumiliki kiwanda. Nimeandalia mafunzo haya yote ndani ya kitabu kimoja cha Mjasiriamali Mbunifu kwa gharama ya 7,000 na mwongozo kwa wajasiriamali kwa gharama ya 10,000. Hichi kikubwa kinadili na masomo mengi zaidi ya kile cha mwanzo. Kwa hiyo wewe tu una select kipi, kidogo kipo, kikubwa kipo. See you next time. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Katika hizi zote kumbuka, unawezekana ukasubscribe, ukatufollow kupitia Instagram kwa videos nyingi na masomo.